Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa jeshi la polisi wa mkoa wa Manyara RPC George Katabazi amesema miongoni mwa waliotiwa hatiani kwa makosa mbalimbali kuwa ni pamoja na Fadhili Saidi miaka 37, huyo amehukumiwa kwenda jela kifungo cha maisha kwa kumlawiti mtoto mdogo wa miaka 4.
Richard Martin huyo alihukumiwa kifungo cha miaka 30 jela kwa kosa la kumbaka mtoto mwenye umri wa miaka 11. Samuel Sylvester huyo alihukumiwa kifungo cha miaka 30 jela kwa kosa la kubaka mtoto mwenye umri wa miaka 16. Fadhili Saidi huyu amehukumiwa kifungo cha maisha jela kwa kosa la kumlawiti mtoto, huyu mtoto wa kiume ana umri wa miaka 4. Francis Godwin huyu amehukumiwa kifungo cha nje miezi 6 kwa kosa la kumshambulia mke wake.
Katika hatua hiyo, Kamanda Katabazi ametaja watu wengine kutoka wilaya ya Mbulu waliohukumiwa kwenda jela kwa makosa mbalimbali.
Samuel Ruru amehukumiwa kifungo cha miaka 30 jela kwa kosa la kumbaka mtoto mwenye umri wa miaka 13. Emmanuel Mare amehukumiwa kifungo cha miaka 30 jela kwa kosa la kumpa mimba mwanafunzi mwenye umri wa miaka 17. Yusufu Ramadhani huyu amehukumiwa miaka 20 jela kwa kosa la shambulio la kingono kwa mtoto mwenye umri wa miaka 4.
Katika mahakama ya wilaya ya Simanjiro, Kamanda Katabazi amewataja watu wengine waliohukumiwa kwenda jela kuwa ni pamoja na Yusuf Fadhili miaka 28 aliyefungwa miaka 5 kwa kosa la shambulio.
Yusufu Fadhili huyu amehukumiwa miaka 5 jela kwa kosa la shambulio kwa kijana wa umri wa miaka 7. Hili ni shambulio la kudhuru mwili. Lakini Isa Daniel huyo ana miaka 2 amehukumiwa kifungo, ana miaka Isa Daniel ana miaka 24 amehukumiwa jela miaka 2 kwa kosa la kujeruhi. Amemjeruhi mwanamke. Huyu mwanamke ana umri wa miaka 31.
Nikiripoti kutoka Babati mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi wa EATV saa 1.